Hakuna mafanikio yasiyoambatana na maumivu. Wataalamu wanasema no pain no gain. Usipokubali kujitesa leo, kiukweli huwezi kufurahia maisha ya kesho. Ndio maana Jack Ma anakuambia kwamba sometimes you have to pay the price. You must pay the price. Lazima ulipe gharama. Hakuna mafanikio yoyote ambayo kuja kiurahisi rahisi. Mafanikio yote ambayo umewahi kuyasikia, kuyaona, kuya experience na kusimuliwa hadithi nzuri nzuri za watu waliotoka chini na kupanda juu, aisee, watu hao wamepita kwenye changamoto nyingi sana. Wakikusimulia mpaka unasema ningekuwa mimi pengine ningekata tamaa, lakini hakuna kukata tamaa, ni marufuku kukata tamaa. Sasa leo nataka nizungumze nini? Mimi nataka nikupe story ya mtu mmoja, mwamba mmoja hivi maarufu sana kama Patson Mwalu Chaula, ambaye huyu ana jina lingine wanamuita ni Bahili wa Taifa. Huyu jamaa ana historia nzuri sana ambayo kimafanikio inaweza ikatupa shule, ikatufundisha kitu kikubwa, ikatufundisha kuhusu habari ya kuwa na nidhamu, ikatufundisha kuhusu habari ya kuwa na malengo makubwa, maono makubwa na kujitoa na kujisacrifice. Kwanza kabisa Mwalu Chaula ni mtu mmoja ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya usambazaji na uuzaji wa vitabu inaitwa City Max Bookshop. Hii City Max Bookshop headquarters ya maeneo inakopatikana ni Iringa, lakini wamepanua mipaka yao mpaka maeneo ya Dodoma na maeneo mengine ambako wanatoa huduma zao. Sasa hawa watu wamejitanua kwa kutengeneza mawakala mbalimbali Tanzania nzima na wanauza vitabu vyao, lakini kuna kitu cha kipekee sana cha kitofauti ambacho huyu jamaa amekibeba kutokana na lifestyle yake. Yeye anasema hivi, yeye ndiye mtu mwenye nidhamu ya fedha kuliko watu wote Tanzania. Can you imagine? Yaani anazungumza kabisa hadharani, anasema mimi ndiye mtu mwenye nidhamu kubwa ya fedha kuliko watu wote Tanzania nzima, na kama mnabisha, mleteni mtu yeyote ambaye mnamwamini mwenye nidhamu aje tukae. Sasa amefanya nini cha tofauti? Huyu jamaa anasema hivi, mwaka 2012 alipata ajira baada ya kumaliza chuo. Baada ya kupata ajira, ile ajira alikuwa analipwa shilingi 150,000. Sawa, mshahara wake. Anasema kwa muda wa miaka 3 kuanzia 2012 mpaka 2015 alikuwa anaweka akiba shilingi 90,000. Elfu ngapi? 90. Alafu anatumia shilingi 60,000 tu mwezi mzima kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, shilingi ngapi? 60,000 tu. Maana yake alikuwa na bajeti ya shilingi 2,000. 2,000 tu. Na kabla sijaanza kukusimulia hiki ninachokisimulia, nimefanya mawasiliano naye, nikazungumza naye kwa sababu amekuwa akisimulia habari za namna ambavyo anapambana na nini na nini, na huwa haogopi kabisa kuambia watu ukweli juu ya namna ambavyo anayaishi maisha yake na maono aliyokuwa nayo ya kufikia uhuru wa kifedha. Yeye anasema akifikia miaka 50 tu hatofanya kazi tena, jumla hatofanya kazi kabisa. Atakuwa ni mtu ambaye amerelax, atakuwa anakula, anakunywa, anaenjoy, anaenda Serengeti, anaenda Dubai, anaenda Marekani, anaenda popote pale. Lakini sasa hivi anapambana na ana kauli moja ambayo anakuambia kwamba kama maisha yanakutesa kwa nini usikubali kujitesa tu ndani ya muda mfupi alafu baadaye uje ufurahie maisha yako muda mrefu? Sasa kuna kitu kingine ambacho ni cha tofauti alichowahi kukifanya. Yeye kuanzia 2016 alijiwekea kwamba atakuwa anaweka akiba. Alifungua akaunti ya benki moja hivi hapa hapa Tanzania. Anaweka akiba kila siku iendayo kwa Mungu, na anasema hajawahi kuacha tangu 2016, na anasema ataweka akiba hiyo mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 2026. Maana yake atakuwa ameweka akiba kwa mwendelezo kwa muda wa miaka 10 mfululizo, na anasema target au malengo yake makubwa ni kuweka akiba mpaka ifike milioni 100. Unaona huyu jamaa? Huyu jamaa yuko very very serious. Na kuna kipindi nimewahi kuishi naye kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu. Nimewahi kuishi naye na anakwambia kila siku anakuonesha, hii hapa ndo risiti ya leo, hii ni risiti ya jana, hii risiti ya jana. Hivyo kila siku anaweka akiba, hajawahi kuacha, kila siku kila siku, na hajawahi kutoa.
Can you imagine? Anaweka akiba kila siku na hajawahi kutoa. Sasa huyu ni mwamba ambaye yeye anajiita ni bahili wa taifa. Bahili wa taifa. Nafikiri hili jina hakujibatiza. Alibatizwa na Dennis Mpagaze kwenye makongamano ambayo amekuwa akiandaa huko Iringa, ambao na mimi pia nimefanikiwa kuwa miongoni mwa speakers waliokuwa wakialikwa kwenye hayo makongamano ya Timiza Malengo Tour, ambao tulikuwa tukifanya mafunzo na kina Joy na Nauka na kina Dennis Mpagaze, Hilary Mtweve, kina Victor Mwambene na wengine wengine speakers. Lakini huyu jamaa akawa amebatizwa na Dennis Mpagaze kwamba wewe ni bahili wa taifa. So nataka kuzungumza nini kwamba kama huyu jamaa ameweza kuweka akiba kila siku kwa mwendelezo kwa muda wa miaka hii ambayo mpaka sasa hivi ameshaiweka, na leo tunaporekodi video hii sasa hivi ni mwaka 2023, maana yake amebakiza miaka mitatu tu kukamilisha safari yake ya kufikia listi au bajeti au target au malengo ya kuweka akiba kwa muda mrefu wa miaka 10 pasipo kutoa hata shilingi 100. Hii ni tabia ambayo ni ya tofauti sana. Mtu yeyote ambaye anatamani kufanikiwa anaweza akaiiga kwa kuamua kufanya tabia ya saving, kuweka akiba, kuweka akiba, kuweka akiba, kuweka akiba, kuweka akiba, baadaye unakuja kufanya uwekezaji. Kitu cha mwisho ambacho jamaa bwana anatuimpress, anawashawishi na anakionyesha cha tofauti ni kwamba kuanzia 2017 mpaka leo tunavyozungumza leo, anaamka saa 9 kila siku, saa 9 usiku kila siku, hajawahi kukosa hata siku moja. Kuna kipindi aliwahi kulazwa jamaa bwana ana mambo ya tofauti sana. Aliwahi kulazwa hospitali. Anakwambia mimi kama nina uwezo wa kushika simu kila saa 9 nitaamka na nitapost. Kila saa 9 nitaamka na nitapost. Huyu jamaa anasoma vitabu kila siku, anaposti kila siku na anauza vitabu vyake vingi sana kupitia WhatsApp. Ana magrupu 1,100 plus na anaposti kila siku, posti zaidi ya 10 kila siku. Can you imagine? Ataposti quotation, ataposti vitabu na anauza vitabu vya waandishi wengi. Kama wewe ni mwandishi wa kitabu, ni mwandishi wa vitabu, please, huyu jamaa unaweza kumcheck. Nitakuwekea mawasiliano yake, nitakupatia mawasiliano yake nafikiri kwa ajili ya kupata vitabu mbalimbali ambavyo anauza. Huyu jamaa ni mwamba kweli kweli, na yeye mwenyewe ameandika kitabu kinaitwa Akiba na Uwekezaji. Ni one of the best selling book. Anauza vitabu vyake vizuri sana. So katika story hii nataka uzingatie vitu vitatu. Cha kwanza, alikuwa anatumia shilingi 90,000, anasave, amini anasave shilingi 60,000, anatumia shilingi 60,000. 90 inakaa akiba, 60 ndio inatumika mwezi mzima kwa miaka mitatu. Baadaye akaja kuanzisha City Max Bookshop ambayo sasa hivi ina supply vitabu around Tanzania. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka ukizingatie ni hii tabia ya kuweka akiba bila kuacha kwa mwendelezo kwa miaka 10 halafu bila kutoa. Can you imagine? Kitu cha tatu ambacho nataka ukifikirie, imagine anaamka saa 9 kila siku endao kwa Mungu kwa muda wa miaka hii yote. Na anasema atafanya hivyo mpaka akifikia umri wa miaka 50 ndo atastaafu kufanya kazi. Huyu jamaa ni hatari sana, hatari sana. Huyu jamaa ni mwamba kabisa, ni mwamba hatari sana ambaye ninaamini tukijifunza vichache kutoka kwake katika haya ambayo umeyasikia, ninajua kabisa inawezekana kabisa kabisa kuwa ni mtu wa tofauti. Ukajipima, je, hatua zako, malengo yako, ndoto zako, maisha yako, mwenendo wako, unaona unaendaje? Na anasema, ana kauli mbiu yake ambayo anasema kwamba great visions needs high price, maono makubwa yanahitaji gharama kubwa, maono makubwa yanahitaji kulipa gharama kubwa. Sasa leo niambie kwenye stori hii ya huyu mwamba anaitwa Patson Chaula, ni nini ambacho umekipenda? Nini umekifurahia? Nini ambacho unampongeza katika hicho? Au una mchango gani, maoni gani, una nini cha kuzungumza juu ya historia hii ya huyu mwamba anaitwa Patson Chaula? Naamini kuna kitu umejifunza. Sasa cha kufanya ni hivi, usahau kushare. Share kwa marafiki zako ili nao waone watu wengine wanavyopambana. Jambo la pili, usahau kutuambia comment na maoni yako. Jambo la tatu, usisahau Kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, ili uwe wa kwanza kupata maudhui na video mpya tutakapokuwekea wakati mwingine. Mimi nakwambia ishi maisha makubwa, tukutane wakati mwingine. Asante sana.